BMG, pamoja daima.
Tukiwa tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, lakini pia tunaadhimisha siku ya mtoto ya mfanyakazi wa nyumbani duniani, ambayo historia yake tunaweza tukasema kwamba imeanzia hasa pale ambako mwaka 2011 mwezi wa 6 tarehe 16 ambako mkataba wa kazi za nyumbani, mkataba wa kazi za staha kwa mfanyakazi wa nyumbani ulisainiwa rasmi na viongozi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo mkataba huu ambao ni mkataba unaitwa ni mkataba wa shirika la kazi duniani, mkataba namba 189, ni mkataba ambao moja kwa moja tunaweza tukasema kwamba ni mahususi na ni mkataba ambao unahusu kabisa wafanyakazi wa nyumbani na ambao umeongelea zaidi kazi za staha kwa mfanyakazi wa nyumbani. Sasa ni jambo ambalo kwa nchi yetu au kwa mazingira yetu inaweza ikawa ni jambo geni, lakini ni kwamba tuna siku hii ambayo ni ya mfanyakazi wa nyumbani na siku hii ambayo tunaazimisha mkataba huu ambao umesainiwa. Tukiwa tunaihabarisha jamii uwepo wa huu mkataba kwamba ni mkataba ambao unahusu domestic workers na ni mkataba ambao unataka kuona maslahi ya mfanyakazi wa nyumbani yakizingatiwa, mfanyakazi wa nyumbani akifanya kazi ambazo ni za staha na ambazo zinatambulika na kulindwa pia. Sasa ni wito wangu kwa serikali kwamba mkataba huu umesainiwa miaka mingi sana tokea 2011 na mpaka sasa hivi bado haujaweza kuridhiwa. Kwa hiyo tungeomba mkataba huu uweze kuridhiwa kama sehemu ya chombo, kama sehemu ya sheria ambayo itamlinda na itamsaidia mfanyakazi wa nyumbani tunapokuwa tunatetea kazi za staha kwa mfanyakazi wa nyumbani, kwa sababu mkataba umeelezea vizuri zaidi namna gani mfanyakazi wa nyumbani, umri upi aajiriwe, kazi zipi aajiriwe, kazi gani asifanye. Kwa hiyo kwetu sisi kama WoteSawa, kama watetezi wa wafanyakazi wa nyumbani, tunaamini kabisa kwamba mkataba huu utakuwa ni chombo au itakuwa ni sheria ambayo itamsaidia sana kuimarisha maslahi ya mfanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo tungeomba pia juhudi hizi ziungwe mkono na wadau mbalimbali kwamba angalau kila mwaka basi maadhimisho haya yaweze kuwa yanafanyika, kwa sababu mara nyingine tunapomwongelea mtoto wa Afrika, lakini huyu ambaye ni mfanyakazi wa nyumbani tunamwangalia kama ni kundi ambalo liko sehemu nyingine, lakini kumbe kuna watoto ambao wanafanya kazi za nyumbani chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo tunapoongelea siku ya mtoto wa Afrika pia tumwangalie huyu ambaye ni domestic worker, lakini pia hii siku ya domestic workers iweze na yenyewe kutambulika rasmi zaidi na iweze kuazimishwa na watu mbalimbali kwa ajili ya kuleta uelewa zaidi kwenye jamii yetu, lakini pia kwa ajili ya kuiomba serikali pia ili iweze kuridhia mkataba huu ambao ni mahususi kwa wafanyakazi wa nyumbani. Lakini pia jamii nzima kwa ujumla bado tunaendelea kutoa wito kwamba waendelee kuwaheshimu hawa wafanyakazi wa nyumbani, waendelee kuwalinda. Ndiyo, kuna changamoto ambazo yawezekana na wao wanazichangia, lakini sasa isiwe kihalalisho cha kuwatesa na kuwanyanyasa kwa sababu tu aidha na yeye ameunguza mboga, aidha na yeye sijui amefanya kosa gani. Kwa hiyo mabosi wanapokuwa hata wanatoa adhabu kwa wafanyakazi wa nyumbani, waangalie pia zaidi hata sheria inasema nini, waangalie pia kwamba je, hii adhabu unayompa inastahili na kile ambacho mfanyakazi huyu wa nyumbani ameweza kukifanya. Na kwa namna hiyo pia hata wafanyakazi wa nyumbani waweze kujisikia kwamba ni siku yao, ni siku yao, na waweze kuifurahia na waweze kuihubiri zaidi.
Asante, tunaomba viongozi wa serikali za mitaa pamoja na marafiki wa wafanyakazi wa nyumbani.
Kwa mfano kama leo umeona tumevaa haya mavazi ambayo yanaashiria kazi hizi. Kwa hiyo kama leo hata waajiri viongozi wamevaa mavazi haya, ina maana basi kwamba tumevaa kiatu cha mfanyakazi wa nyumbani. Kwa maana hiyo tuvae yale hisia zile, yale maumivu ambao wanayapata, basi na sisi tuweze kuyahisi zaidi na tukaweze kuwasaidia ili waweze kuimarishwa na waweze kupata ustawi wao vizuri.
BMG,